Ladies and gentlemen, military sasa imeingia siasa ya Kenya. Hii chant eti Ruto must go, military Charles ameingilia kati sasa, na anaambia Wakenya kwamba ni Wakenya ndio wamechagua serikali mbaya, tena wao ndio wako na uwezo tena ya kutoa hii serikali. Hii maneno yote imetoka kwa Ruto. Hiyo maneno yenye imesemwa na Charles mkubwa wa KDF imetoka kwa William Samoei Ruto. Ruto ameona kwamba ameshindwa, lazima KDF ifanye nini? Ingilie ndani. But the person who caused all these problems is one Raila Amolo Odinga, kama hamujui. Hii slogan eti Ruto must go, serikali ya Kenya Kwanza wakati ilichukua uongozi ilikuwa sawa, Rigathi Gachagua akiwa deputy president. Tangu Raila aanze hii slogan ya Sufuria movement, hapo ndio maneno Ruto must go ilianze. Nataka muwatch hii video ndio nirudi tena niendelee kutoa evidence why Raila ndio ameanza hii maneno. Hebu muangalie hii video. After watching that video keenly, umeona mahali hii slogan ya Ruto must go imeingilia ndani. But as I speak right now, Raila is now defending William Samoei Ruto neti anaenda wapi, na yeye ndiyo alianza hii maneno. So kama ni vita, ni Raila ndio ameanza. Yeye ndio alianza eti Ruto aende, uchumi iko mbaya. But as we speak right now, ile uchumi Raila alikuwa anapigania 2023 hata saa hii bado ni mbaya. Kwa sababu gani? Raila alikuwa anapeleka watu wake kwa barabara akisema kuwa anataka unga ikuwe 70 bob. Vile tunaongea hivi, unga sio 70 bob, iko tu vile ilikuwa. So Wakenya wameona kwamba hizi ni mchezo. So hiyo maneno yao waka go ahead na wame extend. So hata Wakenya wakiwa kwa public gani ama national event like ile ilikuwa Nyayo, story bado ni ile ile. Nataka muwatch hii video ndio ikafanya sasa huyu mkubwa wa jeshi afanye nini? Aingilie ndani. Hii ndio video ambaye watu walikuwa wanaongea hadharani pale Nyayo.
Hiyo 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 Kenya hiyo hiyo Kenya hiyo hiyo ni saa ile tumefunga bao ama tunaelekea.
Baada ya hiyo video, William Ruto sasa ameenda na akaapproach ama ameorder mkubwa wa jeshi ili aongee kama Wakenya wanaweza sikiza. But with a lot on, I want just to comment that politics ya Kenya haiwezi kontroliwa na military. It is very hard. Ni ngumu sana. Tumeona serikali yenye ilipita haikukuwa kama hii ya William Samoei Ruto. Kwa sababu gani? Karibu watu wote wanaona kwamba ameruka wa Kenya. Wakati alikuwa na campaign alisema kwamba serikali yake haitakuwa Mongress, itakuwa accountability na opposition. But saa hizi ameweka opposition kwa mfuko yake, anawapea kitu kidogo ili wakisaonja wananchi wabaki hivyo hivyo. So this movement of Ruto must go hii si eti ni Wakikuyu peke yao, kwa sababu mkiangalia hiyo clip vizuri, Wakikuyu sio jamii ya kupenda mpira. Fans wa football majority are Luos and Luhya. Those are the majority. That tells you that the people who are making noise at Nyayo that day that Ruto must go They are specifically Luos and Luhyas and other tribes. That tells you that Raila hata kama imeingia kwa hii serikali ya William Samoei Ruto, Luos don't want, hawataki hizo stori za William Ruto. So wanajaribu kupeana signal kwa Raila himself, lakini Raila juu amependa pesa hawezi akawasikiza, ataendea pesa direct. Juu kuna wenye walikuwa nafikiria kwamba Raila akifail AU eti atarudi hapa Kenya kuanza kutetea Gen Z. The answer is no. Na wale Gen Zs wenye walikuwa na maandamano walikuwa tribeless. Hakuna mwenye alikuwa anasema mimi ni kabila hii, mimi ni kabila hii. Walikuwa na movement moja, lakini slogan ya Ruto must go ilianza na Raila himself. So kama mkuu wa KDF ameanza kuongea, anafaa aende ambie Raila himself kwamba yeye ndio alianza hayo maneno, atafute mbinu ya kumaliza hiyo maneno. Na mbinu ya kumaliza hiyo kelele Ruto must go ni kuweka unga ikuwe 70, ni kuweka internet ikuwe free vile William Ruto alikuwa amesema, ni kupea watu 6,000 after every month vile Raila alisema akiingia kwa serikali anapeana watu hiyo hiyo pesa. But hii maneno ya kuthreaten ya Kenya, I don't think kama ita work. Wale watagongwa watagongwa, lakini wale watabaki wataendelea na hiyo slogan. That is my opinion. Thank you very much for watching my video.